Yule mwana falsafa aliyesema khamsatun dhaia, niseme lile la mwisho, alisema khamsatun dhaia, lile la mwisho ndo nalitaka. Mambo matano hayo yakifanywa yamekwenda patupu. La mwisho alisema wa ni'matun uthirat ala man la yastahiqu biha. Katika matano ukiyafanya yanakuwa yamepotea. Kwa lugha za vijana, umepunwa. Zuri, neema ikapelekwa kwa mtu ambaye hastahiki kupewa neema hiyo, likafanywa zuri akapewa mtu ambaye hastahiki. Maana yake ukimpa pesa mtu kwa kuwa umemuona ana shida, yeye akafungue kigenge kikamsaidie, mwenzio ndo umemwambia sasa akapiga vitu. Jioni unamuona kakolea tika tika, huyu bwana tabu anaoipata, mimi nampa pesa akafungue genge apate maisha, mwenzangu tena kupiga vitu. Ulimpa mtu siye. Sasa sitarajii wanafunzi, watoto, waumini wa msikiti huu tukawa hivyo. Mara nyingi maimamu mupo na baba yangu Sheikh Talib kama anachunguza, maanake siku hizi kuna uzuri kidogo. Choo cha imamu sio cha watu wote, inawezekana pia hatembelei kuona. Katika jumla ya ubunifu wa miaka hii, kile choo cha imamu kinakuwa cha imamu ila yule ambaye imamu kamruhusu, wengine wote huko Nkurujumaina. Sasa ukienda katika misikiti yetu mara nyingi ukishikwa na haja, haja inarudi ndani. Katika jumla ya vitu ambavyo hupenda kuvikumbusha katika mambo kama haya, swala ni humu ndani, lakini wapi inaanzia? Ni kule ndio inakoanza swala, kule ndiko inakoanza swala. Na ndiyo maana wanaojenga misikiti kwa kuwa wanajua kule wanakuboresha vizuri kabisa. Unakwenda msikitini, lile kopo ukiliona haja inarudi ndani. Kopo lina rangi kama saba, lina utelezi kuliko lopakwa bamia, halijaoshwa. Alafu ukiuliza bei ya kopo, tandika sokoni 200 mpaka 300. Jamani, ndio mpaka kopo linafika hali hii, kopo lenyewe 300. Sasa tuanze kule, wahudumu, imamu, na tuanzeni kule. Kama alivyosema Sheikh Walidi, kuna misikiti unakwenda vyooni unaweza ukatamani mwambie mkeo tuhamie huku, muishi kule kule chooni, namna kulivyokuwa kuzuri. Na ukiingia ndani ndio kama hivi, raha tupu, unaswali unaona swali. Kwa ni kuombeni, hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Waswahili wanasema ukibebwa bebeka. Sina maana kuwaambia kina Ustadhi Salehe waliotujengea msikiti huu feni ikiharibika wasitununulie, lakini wimbo mbaya halelewi nao mtoto, hatuombi iharibike, lakini linafridh ikitokea mimbabi bahati mbaya imeharibika, tusingojee mfadhili, tuwe mara moja tunachanga, tunaweka mambo sawa, na sisi tuonekane hii neema tumeipenda. Sio tena naambiwa imamu, naibu imamu, shekhe kapumzika, lakini wewe ndio naibu imamu hapa, tunakuomba hii switch imeharibika, mpigie simu mfadhili kule, switch imeharibika. Switch wa mahadaraka mal switch, switch nayo tumtafute mfadhili. Lakini tatu, ikitokea wamesahau hawakutununulia mashine ya kusafisha kapeti, tuchange tukanunue, tuchange tukanunue. Hizi zina mashine yake ya kusafisha. Hata siye kule kwetu Ghayabatul Jubi Maputo tunayo, tumenunua wenyewe, hatuna mutabare, tumenunua wenyewe msikitini pale. Ustadhi Hussein ndugu yangu, kama hamuna njoo uwazime azime kule. Ili mradi msikiti uendelee kupendeza. Chukulia hivi, sisi hatuna haya, nyumba zetu zinavutia, zinapendeza. Nyumba ya Allah ndio ionekane iko rafurafu. Wapi yalipo mapenzi yetu na dini yetu na kuithamini dini yetu? Hii ndio inatakiwa ipendeze zaidi.
Na ikiwezekana miaka miwili mitatu na sisi tunabadilisha rangi. Mwisho naongeza tena, ndugu zetu mliotujengea msikiti huu, tunakuombeeni kila la kheri kwa Allah. Mungu awaongezeeni nguvu na mufanye maeneo mengine kama hivi na zaidi ya hivi, na wala msirudi nyuma tena mukasema mnachungulia wanafanyaje. Ukifanya waachie. Katika jumla ya kasoro nyingi za wajengaji wa misikiti, wakishajenga wanaendelea kufuatilia, sio kufuatilia kwa nia njema, yani wanatamani watawale wao. Inafika wakati hamuruhusiwi hata kutia fatha mpaka waseme wenyewe, mpaka vile vipaza sauti vikiharibika marufuku kuvigusa, waje wafanye wenyewe. Na hayo yapo na Dar es Salaam hii. Usifikiri labda mimi nasema kwa kuzomoka tu, yapo. Na maimamu wanataka wawe wao, wanakaba hapo hapo. Shekhe, kuna msikiti umejengwa mpaka ikitaka kufungwa ndoa marufuku mpaka muwaambie, lakini wamejenga wao. Dar es Salaam hii hii. Nyinyi si mmelala, hamfuatilii majambo? Yaani mtu kakufadhili lakini kumbe kakusudia akuburuze kama ngamia. Sasa tunakuombeni na misimamo yenu, kwa sababu twajuana. Sheikh Saleh na timu yetu tunajuana, tuendeleze msimamo wetu ule ule, tufanye kwa ajili ya Allah, tuwahimize yale mazuri, tuwaachie wafanye, tukitembelea kuwauliza kuna nini tupate kushauriana. Lakini hamjapoteza. Mtume Muhammad asema, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qutaa, yeyote yule aliyejenga, sio kajenga tu, kajenga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Nini alichojenga? Masjidan. Masjidan, msikiti wowote unaitwa msikiti, masjidan na kiratu ta'mim, uwe wa gorofa uwe wa chini, utakavyokuwa, masjidan wowote ule. Tena msikiti wenyewe Mtume akasema walau kamafhasi qutaa, hata kama ule ukubwa wake ulikuwa unafanana na kiota cha die, tongwa, kisosi, shorwe kule nyumbani Rufaia. Tuna ndege Sheikh Saleh tunamuita kwetu kisosi, die, tongwa, wadogo wadogo, wana vijumba vyao wale. Sasa msikiti mtu ukajenga, hata kama una ukubwa haya, msikiti ukiwa kama vile, mguu unaweka wapi, kichwa kinakaa wapi? Kuna msikiti gani unakuwa kama hivyo? Ni kuonesha mpaka wewe unaichangia 100 unaingia, mpaka wewe unayefagia unaingia, mpaka wewe uliyetoa fikra viatu vivuliwe hapa unaingia. Maana siku hizi kuna watu wanataka kuishi, yani maisha ya sasa hivi karne ya 21, anataka tuishi katika karne ya Mtume Muhammad. Umefeli mjomba. Anataka kuswali na viatu sunna. Wala nyinyi mna vituko nyie. Shekhe, waman asha fi ghairi hinihi mata kaiban, yeyote atakayeishi zama sio zake atakufa kibudu, atakufa kifo kibaya. Shekhe, tupo karne ya 21, unataka tuishi karne ile ya 7? Hivyo unajitambua we? Ndio matokeo yake TV haramu. Unataka turudi kule sunna. Unaswali vipi na viatu? Mikeka ya wakati ule ndio hii, milioni 2 milioni 3, kiatu chako 7,800. Yaani wewe Uislamu ndio tena hata uchunguzi haupimi sunna kuswali na viatu na buti zako za kuuzia miogo sokoni, unataka kuja kuswalia humu? Jamani, hizo sunna zenyewe basi. Kwa hiyo mpaka wewe uliotoa fikra, jamani, viatu vivuliwe hapa, unaingia katika kusimamia. Ukifanya hivyo umejenga msikiti hata ukiwa mdogo vipi. Sikiliza Mtume Muhammad anatoa jibu hilo, anasema banallahu lahu baitan fil janna, atamuandalia na kumjengea Mwenyezi Mungu mtu huyo nyumba ya kwenda kujifaharisha na kutamba peponi. Wajenzi wetu pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu atujalie kule peponi tukapate nyumba, tukaburudike na familia zetu, tukaburudike Na wake zetu, maana pepo bila mkeo hainogi. Baba yangu Sheikh Talib na mlezi wetu Sheikh Ahmad, Sheikh Adam Ahmad, msikiti mzuri na vipaza sauti nasikia vinaita vizuri, na kuombeni wanafunzi munao na darsa liwepo hata ikiwa wiki mara moja. Zamani wakati mzee na nguvu zake, nakumbuka alikuwa anasomesha mwenyewe hapa, lakini naamini pengine anaweza akajiburuza, sijui kama inawezekana, lakini wakati ule alikuwa anasomesha mwenyewe. Mara moja moja tulikuwa tunakuja tunakaa nyuma kule, mzee mwenyewe anasomesha, sababu sisi sio watu wa tajwidi, lakini alikuwa anafundisha fiqi, lakini na somo la tajwidi hapa lilikuwepo. Mimi nalikumbuka, bado lipo. Unafundisha wewe yeye mwenyewe mzee? Manake fasaha ile ya mzee ile Hussein na ujanja wake hajapata fasaha ile, anaimba tu wewe. Fasaha ile hatari shekhe ile. Tunatamani darsa zile ziwepo. Msikiti unahoika kwa darsa, msikiti hauhoiki kwa kanzu nzuri, msikiti hauhoiki kwa sauti nzuri ya rasti na ajemi na sika kwenye mihirabu. Ili inabaki kuwa tunaswali, kuuhoisha msikiti ni darsa. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu, taniwia radhi kwa kutumia dakika nyingi. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku nayo. Wewe Mwenyezi Mungu akuruzuku hodari wa kutunza kisanduku cha sadaka, baki hapo. Na wewe ambaye Mwenyezi Mungu akutunuku sauti nzuri ya kuadhini ili watu waje kusali, kaa hapo. Na wewe ambao shekhe kakuteua utasalisha, kaa hapo. Na wewe Mwenyezi Mungu kajalia shekhe kakuona kwa jicho lake uwe ni mjumbe katika baraza fulani, eneo fulani, kila mmoja akae kwenye eneo lake ili tuusimamie msikiti huu, na wale waliotufadhili siku ya Kiyama waone tumewafikishia na tunaupeleka mbele ya mikono salama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khidma TV, khidma kwa umma.